One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gas Kusei. Na kama ni the first time kufuatilia page ya One Day Yes TV Online, fanya na subscribe, kulike na kucomment. Hapo tutakuwa kwanza kupata huduma zetu. So nyuma ya kamera niko Director Sing anazidi kuwakilisha. Leo kwenye interview niko na Madilu System pamoja na Bimdada hapo. Tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwao. Mzee Shamo.
Dogo, vipi? Oh, unaniambia shikamoo, shikamoo, shikamoo kitu gani?
Mzee sina kusalimia mzee.
Mimi mzee wako? Mimi kaka yako bana. Usiniite mzee. Kwa nini unaniita mzee? Nishazeeka. Nilikuzaa. Dogo, jiheshimu. Pelekea shikamoo bibi yako.
Blaza inakuwaje?
Ah, safi dogo. Gonga basi. Ungeongelea hivyo bana. Tungeendana kabisa. Unasemaje? Hapa tupo safi.
Ndio mzee Madilu System, mambo anasemaje?
Mambo ni shwari kabisa. Mimi naitwa Madilu wa Kempu. Sasa mimi mambo ni sawa sawa kabisa. Unasemaje na wewe?
Ase mzee Madilu, naona mpo kwenye situation fulani hivi. Ningependa kujua leo kuna nini kinachoendelea mahali hapa kwa sababu sielewi.
Utaelewa tu dogo wangu, utaelewa. Kwani mambo yaliyopo ni kwamba mimi naandaandaa vitu vyangu vikali vikali kama unavyoelewa, kama unavyosikia sikia, na leo umejisikia wewe kunitafuta mpaka umenipata. Na sasa mimi ni Madilu wa Kongo Kempu. Nipo kempu sasa. Unasemaje mwanangu?
Sasa tungependa kujua, naona pembeni yako kuko na binti fulani, binti amazing sana. Tungependa kujua nini kinaendelea direct.
Usimwite binti, huyu ni shemeji yako dogo. Vipi wewe, mke wangu huyo. Sasa hivi na binti mzuri mrembo.
Yaani shemeji yetu kifupi.
Shemeji kabisa wako huyo. Ukitaka kumpa hata kidogo kidogo, anakula na anafurahi.
Oh, shem vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Naona una enjoy mwenyewe.
Nafurahi.
Yaani napaka nashindwa kuelewa situation ambayo mko nayo siku ya leo. Unajisikiaje siku ya leo Shem?
I'm so happy.
You're so happy.
Yeah.
Na hiyo furaha yako inatokana na nini ya sasa?
Furaha yangu inatokana kumuona mume wangu hapa. Tunamwona tena siku nyingi, afu alikuwa Kongo hivi ndo amerudi. Kwa nafurahi sana kumuona.
Unafurahi sana. Alikuwa Kongo, Kongo kuna mishe gani?
Mishe tunaandaa kazi ila hazijatupwa mtandaoni. Bado tunatafuta management. Tukiwapata kitu tunachiachia siku baada ya siku hivyo.
Bado mnatafuta management.
Yeah.
Yaani alienda kwenye masuala ya kikazi.
Ndio.
Au sio bwana? Brother Madilu System.
Naam, naam, naam.
Na kurudia tena kaka.
Haya.
Brother Madilu System, kama Shemu alivyosema anadai kwamba mna kazi ambayo mnaiandaa. Vipi hizo kazi mnazoziandaa zikoje labda?
Kazi zenyewe mimi naweza kukuambia kifupi tu ni kwamba ni kazi ya makomedi. Na ukiona hizi komedi zetu utafurahia hata na wewe.
Ni kazi ya comedy.
Yeah.
Sawa, ikitokea watazamaji wa One Day TV Online wakitaka kufuatilia kazi zako, wanazipataje labda kazi zako za comedy?
Naweza kusema kwamba watatafuta, wakutafute wewe basi kifupi, ili wakuone. Wakishakuona wewe basi wananiona mimi.
Yaani kifupi bado ni akaunti yako ile ile ya Madilu wa Kempu.
Ni ile ile kabisa, Madilu wa Kempu.
Oh, nifikia damu umebadili ile akaunti kwa sababu sasa hivi mnaenda na wakati.
Ndio, ndio, ndio. Maisha sasa hivi tunaenda na wakati.
Mnaenda na wakati.
Ndio, sio kurudi nyuma kabisa. Tunasonga mbele.
Songa mbele.
Ndio.
Na kauli mbiu yenu ninasemaje?
Tunamwomba Mungu ili atusaidie tupate wadhamini watakao tupongeza kwenye kazi yetu.
Nitakawapongeza kwenye kazi yenu.
Ndio.
Shem. Nakuona umepoa sana Shem. Vipi? Mbona naona upo sawa?
Changamka bana, changamka.
Hamna, sijapoa, nipo.
Baby, changamka.
Upo.
Changamka.
Naona umewaka mwenyewe.
Hamna bwana, kawaida mbona.
Malaika wangu huyu bana.
Hiyo ndio kawaida yako.
Ndio.
Shem.
Tunajua wewe ndio kipenzi cha Brother Madilu wa Kempu na unajua mambo mengi kutoka kwake. Hivi tungependa kujua Brother Madilu wa Kempu ni mtu wa namna gani labda?
Kwa sasa kumuongelea hamna, ila soon mfuatilie kazi zake ndo mtamjua jinsi alivyo.
Ndio tutamjua jinsi.
Ndiyo.
Au ili swali tumrudishie yeye.
Hamna bwana, ina haja kumuhoji maana msubirie tu matukio.
Tusubiri matukio. Na ni matukio gani ambayo umeandaa makubwa ambayo tunayatarajia hivi soon?
Kakangu, toka lini mpishi akatoa siri za jikoni?
Sasa unapozungumzia mpishi katoa siri za jikoni hapo unakuwa yaani unakuwa kama vile umetoka nje ya mada. Nashindwa kuelewa unamaanisha nini?
Ngoma hiyo, ngoma hiyo.
We subiri, iko kama vile surprise. Sawa.
Surprise.
Yeah.
Yaani surprise hiyo inasubiri nini ili muiachie labda?
Nasubiri management tukipata tunaachia kitu kidogo kidogo hivyo.
Unaachia kitu kidogo.
Ndio.
Hapo kidogo bado mnanichanganya. Tuzungumzie kwanza mahusiano yenu. Ilikuwaje hadi wewe na Madilu System mkawa pamoja na mpo kwenye mahusiano? Yaani tupo ufafanuzi kidogo, ilikuwaje mpaka sasa hivi mpo kwenye mahusiano?
Mpaka ujue ambako tumeanzia kwenye mahusiano yetu. Ah, wewe, hapana.
Kwa nini mnashindwa kuweka public sasa?
Baba, unataka watu wajue chanzo cha mahusiano yetu. Tulianza Kongo huko kama nilivyokuambia. Tulikuwepo hapo Uvira.
Uvira.
Yeah, tukakutana.
Mkakutana ukamwona Madilu ni bonge la bwana au sio?
Ndiyo, yani alitokea kunivutia hivyo. Yani nilivyomuona tu nikafika moyo hivi kwenda pa pa.
Na kuna tofauti gani kati ya Madilu na hao wanaume wengine ambao ulikutangulia nao kwenye mahusiano?
Kuna utofauti. Ila siwezi nikaviongelea hapa.
Sio hivyo, acha kwanza mke wangu, ni siri yetu. Unataka kutoa siri zetu za ndani? Acha kwanza mimi nimwambie. Bwana, mimi ni kweli unavyomuoji mke wangu nafurahi sana. Sasa unajua katika mapenzi bana, sio kila kitu unaweza kuojioji mpaka uelewe ufike mwisho. Sio kweli. Lazima uulize ulize kidogo kidogo, uelezewe kidogo, afu ndo akili yako nayo ifanye kazi. Unajua mke wangu huyu nimefunga naye harusi pale Uvira. Alinipenda baada ya show yangu mimi nilifanya pale ya comedy, na mimi nikamfurahia. Tukafunga harusi na mpaka hivi nilivyomleta hapa naitwa Madilu wa Kempu. Unaona? Ndio hivyo.
Oh. Mzee naona amepiga kofia ya kishua hiyo.
Kwa hiyo nataka nini sasa? Nifanyeje kofia? Nizungushe kama vile kijana wa sasa?
Madilu wa Kempu.
Ndio mimi hapa.
Aisee, ukiwa kwenye
Ukimwona mwingine feki.
ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, endelea kuwekeza muda wako kuangalia interview hii.
Nasemaje?
Niko na Madilu wa Kempu akiwa na mtu wake, namaanisha akiwa na mpenzi wake, kipenzi cha roho yake. Kwenye mic ni GKG Professional, kwenye mic wa Gasco Sai, nyuma ya kamera niko na Director King anazidi kuwakilisha. Ndio Madilu wa Kempu. Tunajua wewe ni mfanya sanaa za comedy hapa Kempu. Vipi, unahisi ni mwana comedy gani ambao unafaa kulinganishwa naye hapa Kempu?
Mimi siwezi kusema kwamba naweza kulinganishwa na mwanasanaa fulani wa makomedi, sababu kila mtu anachokifanya ndo inamsaidia katika maisha yake na inalingana kadiri ya uwezo wake na jinsi Mungu alivyombariki. Kwa hiyo mimi siwezi kujilinganisha na mwana sanaa fulani hivi. Hamna, sababu nategemea tu Mungu akiniongeza uwezo wa kufanya kazi zangu, hapo ndipo watu watanilinganisha na wengine, sio mimi nijisifu.
Yaani wewe huwezi kujilinganisha na mtu.
Hamna, maana nikijilinganisha na mtu, yani hapo mimi naonekana kama vile nashindishana na wale waliotangulia.
Vipi kitokea mtu akitaka kujilinganisha na wewe?
Ni kawaida. Ni kawaida, maana ndo moyo wake na mwelekeo wake na uongozi wake anaojipeleka mwenyewe.
Oh. Shem. Shem.
Be.
Naona unacheka mwenyewe.
Nafurahi.
Unafurahi.
Ndio.
Vipi, unahisi siku ya leo ni siku gani kwenye maisha yako, au siku ya leo ni matukio gani ambayo yaliwahi kutokea siku kama ya leo?
Mazuri sana.
Ikiwemo?
I'm so happy tu, yani Hii siku inakuwa siku ya furaha kwangu.
Siku ya furaha sana.
Ndio.
Hujui chanzo cha furaha?
Nimefurahi siku ya kukutana na Madilu.
Siku ya kukutana na Madilu.
Yes.
Madilu ni mzima kweli?
Mzima nafaa.
Anafaa.
Hey.
Nagonga vitu wewe. Mke wangu anajua hivyo.
Madilu. Naona umepewa sifa zote.
Mimi bado mwanaume bwana.
Bado kijana.
Mimi kijana.
Unasemaje kuhusiana na ile kauli wanaosemaga ng'ombe azee kimaini mzee wangu?
Hiyo sio swala tena ya kuniuliza, na wakati unavijua mdogo wangu. Kwa nini sasa wewe unataka umalize vyote vinikuwa katika chungu? Sasa wewe ukimaliza vinikuwa chunguni, sasa mimi nifanyeje? Ile chungu sasa itafanyiweje? Hata shemeji yako atakula nini? Yaani unataka ukombe kabisa umalize.
Sasa Madilu System, tunatambua kwamba wewe sasa hivi una mtu wako Madilu wa Kempu, tayari una mtu wako. So tukipenda kujua mawili matatu kutoka kwa wewe na mtu wako. Hivi ilikuwaje mpaka wewe na Shem nini ikatokea kuzama mazima?
Unajua mke wangu nampenda sana. So hata watu waseme sijui kama naweza kuachana naye sababu nimempenda kupita kiasi yani sana, na hakuna mtu aliyeongea naye kuhusu mimi eti Madilu wa Kempu anakupenda nini nini, na sikutuma mtu mbali, mimi mwenyewe ndo nijituma nikampenda mke wangu, mke wangu naye akajituma akanipenda, tukapendana mpaka tukafika kuunga ndoa.
Umefika kuunga ndoa.
Yeah.
Oh. Shemeji, wape message yoyote ma ex zako ambao walikudharau wakakuona ufai nini, ila kwa sasa hivi kuna mtu wako ambaye anakukea, anakujali nini, wape message yoyote.
In short, kwa maex wangu au wabaya wangu, message ambayo nawatumia ni kwamba mtu ambaye nilikuwa nataka kumpata, mtu ambaye nimempata kwa sasa hivi, yani sijakosea, nimepatia, na wasisubiri sana, maana huyu ni wangu mazima mpaka kifo.
Huyo ni wako mazima mpaka kifo.
Yes. Yeah.
Yaani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza ikawatenga.
Amna bwana, labda kifo.
Labda kifo.
Brother Madilu wa Kempu.
Nasemaje mdogo wangu?
Sasa brother, hapa kuna neno moja natakiwa umalizie na watazamaji.
Haya, ongea ongea, nakusikia.
Neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na watu kibao ambao walikudharau, utoweza nini na nini vitu kama na hivyo.
So nataka kuwaambia kwamba walionidharau kipindi cha nyuma kiliyopita, mimi nawasamea na Mungu pia awasamee, na waendelee na kazi zao na waniache na kazi zangu. Kama niko na mke wangu hapa ni kwa sababu Mungu alinijalia mpaka nikapata fursa ya kuoa mke wangu. Kwa hiyo tuachane wazima, kila mtu ajali na kazi yake.
Yeah. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei, nyuma ya kamera ni kwa Director Kusinga anazidi kuwakilisha. Na kama ni the first time kuzungukia hapa, fanya subscribe, like na comment. Leo tulikuwa na interview na Madilu wa Kempu. Madilu wa Kempu ametuambia mambo mengi. Kwa wale wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa One Day Yes TV Online, nadhani mmesikia mambo mengi kutoka kwake, na amedai kuwa ukitaka kupata kazi zake za comedy ambazo anazifanya kwa muda huu, tafuta akaunti yake ya Madilu wa Kempu, utapata kazi zake zote. Tujaribu kumsupport ndugu yetu, na amedai kuwa sasa hivi management yake ina yumba yumba. Sasa hivi hana management. Kwa yule yote ambaye anatazielewa kazi za Madilu wa Kempu, basi tumunge mkono ndugu yetu Madilu wa Kempu, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.